Wana tauhidi ya kujua kwa Mwenyezi Mungu kaumba, Mwenyezi Mungu ndo anaendesha dunia, lakini hawana tauhidi ya kuabudu.
Unasikia maneno haya? Maneno haya tumeyapata katika Suratul Ankabut katika aya nambari 61. Inasemaje? Kwamba washirikina wanayo tauhidi ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu kaumba, lakini hawana tauhidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Aya hii hapa iko wazi. Ukiwauliza, wala in sa'altahum, ukiwauliza man khalaqa as-samawati wal ardh, nani aloumba mbingu na ardhi, nani aloumba, wasakhara shamsa wal qamar, na akalidhalilisha jua na mwezi, wanajibu wanasemaje? La yaqulunna Allah, wao wanasema Allah ndo anafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo Allah mwenyewe ndo anatuambia sisi hawa hii tauhidi hii wanayo, kwa sababu wanajua Allah ndo mfanyaji wa kila kitu. Lakini sasa Allah anauliza swali, fa anna yufakun, sasa inakuwaje wanakengeuka wanakwenda kumwabudia mwingine wakati washajua mfanyaji wa kila kitu ni Allah? Alisema hivyo ni Allah, sio sisi, usitusingizie.
Unaona akili ndogo hiyo?
Yani akili ndogo ya nani? Yani sisi au Qur'ani? Sio sisi tuliosema, ni Qur'ani. Sasa usiseme akili ndogo na utakufuru utaratibu. Akili ndogo vipi?
Wewe ushajua kama Mungu ndo anaumba mbingu, ameumba ardhi, lakini kuabudu unaenda kuabudu mwingine.
Hivyo ndivyo walivyokuwa washirikina,
sio yeye. Wewe unaona inawezekana hiyo kitu cha hivyo?
Sasa kama haiwezekani, kwa nini Allah ataje katika Qur'ani? Inawezekana. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akataja kwenye Qur'ani. Hawa watu hawa ukiwauliza watakwambia Allah ndio mfanyaji, lakini kuabudu wanaenda kuabudu chingine. Wakiwa baharini wanamuomba Allah, ya Rabbi tuokoe, ya Rabbi tuokoe. Wakifika nchi kavu wanakwenda kushirikisha. Allah mwenyewe ndo anasema hivyo. Wewe unasema haiwezekani. Kasome Qur'ani, kahifadhi kwanza. Qur'ani unahifadhi kwanza ili uwe shekhe. Usitaki kuvamia ushehe tu. Unahifadhi kwanza. Ukisha kuhifadhi Qur'ani, unamwambia mwalimu nisomeshe hapa tarjama kila aya, kila neno hapa nilijue maana yake. Na mimi nataka kuwa shehe. Hivyo ndio utakuwa shehe, sio unataka kuwa shehe tu alafu Qur'ani hujui.
Unaamini, unaabudu unachokiamini. Ndio siku zote yanavyokuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Kama unaabudu hicho unachokia, maana yake ndio utakuwa unaamini kabisa hicho ndio kinachoweza kuleta mvua, hicho ndio kinachoweza kuleta riziki, hicho ndio ndio maana unakiabudu hicho.
Basi kama hiyo ndo akili yako inavyokutuma, basi anavyoeleza Allah kwenye Qur'ani, kuna watu walikuwa wanaamini, ukiwauliza nani kateremsha mvua, Allah. Suratul Ankabut aya 63. Ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, Allah. Suratul Ankabut aya nambari 61. Lakini fa anna yufakun, wanakengeuka katika masala ya ibada. Hayo ndo kaeleza Allah kwenye Qur'ani. Sasa wewe endelea kutangatanga kwenye ujinga wako.
Ndivyo inavyokuwa. Sasa wanadanganya danganya watu, makafiri wana tauhid.
Sasa anodanganya nani? Mimi hapa ndo leo ndo banga kwambia haya, hii mada leo tamu. Anodanganya hapa nani? Ni sisi au ni Qur'ani?
Tauhidul uluhiyya. Una tauhidi ya kuabudu, ndio maana unakiabudu hicho.
Yani ile ujasiri alionao wa kusema kwamba Allah ndo anamdanganya kwenye Qur'ani.
Ndivyo inavyokuwa. Sasa wanadanganya danganya watu.
Nani anadanganya? Allah ndo alieleza kwenye Qur'ani kwamba hao ukiwauliza nani kaumba wanasema Allah. Ukiwauliza nani aloleta jua na mwezi anaoendesha wanasema Allah. Nani analeta mvua wanasema Allah. Sasa anakudanganya wewe ni sisi au anakudanganya ni Allah? Oh, leo patamu kweli hapa.
Makafiri wana tauhidul uluhiyya. Wana tauhidi ya kuabudu hii, lakini hii rububia kujua kwamba Mungu ndio muumbaji na hii hawana. Washirikina wana rububia hii, lakini hii tauhidi ya kuabudu ndo hawana. Sikuwafanya watu wajinga namna hii.
Sasa kama Allah tabaraka wa taala ndio anamkusudia hivyo, basi hilo ni kosa kubwa. Kwa sababu Allah ndio alisema hivi, subhanallah. Allah ndio alisema kwamba hawa watu ukiwauliza la yaqulunna Allah, jawabu ili hapo. Sasa usiseme tu sikuwafanya watu wajinga, sio sisi, ni Allah, utakufuru. Taratibu, usitaki kushindana na mawahabi, yari yako. Kama unamkusudia Allah, yari yako. Kama unatukusudia sisi, sisi hatujasema, Qur'an ndio iliyosema. Hebu acha amalize hichi kipande chake hapa tufunge darasa yetu.
Sasa kuna tofauti gani baina yao na Ukristo?
Nani? Sisi au? Sisi na Wakristo tofauti kweli? Sisi tunasema Allah tabaraka wa taala ni mmoja ambaye yeye ndio mfanyaji wa kila kitu, yeye ndio mwenye kuabudiwa peke yake, na Allah tabaraka wa taala hafanani na chochote. Sisi tunasema hivi, Wakristo wanasema hivi. Kama Wakristo wanasema hivi, basi sisi na Wakristo hatuna tofauti.
Kama wanasema hivi, Allah tabaraka wa taala ndo mfanyaji wa kila kitu, Rabbu. Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, ilah. Allah tabaraka wa taala hafanani na chochote katika sifa zake, lam yakun lahu kufuwan ahad. Kama Wakristo wanasema hivi, basi Wakristo na sisi sasa, na sisi tunasema kama ilivyosema Qur'ani, washirikina walikuwa ukiwauliza nani kaumba? Allah. Nani kafanya? Allah. Nani kakuumbeni nyinyi? Allah. Lakini bado anakwenda kuabudia masanamu. Hivyo ndivyo walivyosema Qur'ani. Sasa kama Wakristo wanasema hivyo, basi Wakristo wanasema sawa sawa kilichosema kwenye Qur'ani. Usilete vurugu.
Si yale yale tu hayo.
Yepi? Yale yale yepi yani?
Sasa haya ndio sisi tunasema hakuna vitu vya staili hiyo.
Vipo kwenye Qur'ani hivi hapa vinaonekana, usikatae katae tu. Hizi hapa aya za Qur'ani, Suratul Ankabut aya nambari 61, Suratul Ankabut aya nambari 63, ipo vitu kama hivyo kwamba wanaabudu chengine na wanaamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndo mfanyaji wa kila kitu. Na tumekusomeni aya katika Suratu Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wengi wao utawakuta hawamwamini Allah kisawa sawa, isipokuwa wanakwenda kumshirikisha. Tukasoma tafsiri za maswahaba na matabi'in, imani yao ya kumwamini Allah ni hii. Ukiwauliza nani kafanya, wanasema Allah. Hiyo ni imani yao. Lakini ushirikina uko wapi? Ushirikina ni kwamba wanakwenda kuabudia kitu kingine. Haya vitabu tumesoma katika video zilizopita huko. Sasa unashindana na nani yani? Hakuna vitu vya namna hiyo, vipo.
Huu ni Ukristo mambo leo. Sikiliza sasa.
Haya, Ukristo mambo leo ndo mambo ndo hayo tuliomtolea katika Qur'ani. Kwa hivyo mimi nimesema yeye huyu si lazima aseme nishakubali, si lazima. Wewe unanisikiliza insha Allah, ndo nataka uelewe, sababu ukielewa wewe utazungumza na majirani zako, marafiki zako, mtaeleweshana. Huyu wacha tumfanye kuwa ni ubao. Inna Allah idha arada amran yassara asbabahu, Allah akitaka jambo lake liwe huwa anawepesisha zile sababu zake. Sasa pengine Allah ametaka watu wajue tauhid kwa ujumla kupitia mganga fulani mmoja hivi, mganga hivi, tapeli tapeli kwamba gala huko, ambaye wewe tapeli, hebu kaa hapo kuwa ubao ili watu wasomeshwe tauhid. Inawezekana hivyo. Inshallah tunasupia hapa, tunakuja katika video inayofuatia mbele inshallah. Huyu hatumwachi kwenye masala ya tauhidi mpaka kieleweke biidhnillahi alkarim. ونكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلى وأعلم والحمد لله رب العالمين.